First of all, I welcome you in the house of God.
Kwanza nawakaribisha katika nyumba ya Mungu na kukaribisha.
You are welcome. Be happy.
Uwe na furaha.
You are in the house of your lovely Father.
Uko katika nyumba ya baba yako mpendwa.
Be proud.
Jionee fahari.
Not a human house.
Hii sio nyumba ya mwanadamu, ni nyumba ya Yesu.
It is Jesus' house. That's how we gather together here.
Ndio maana tunakusanyika pamoja hapa.
For what?
Kwa ajili ya nini?
To listen him.
Kumsikiliza yeye.
What he has to say for us.
Anataka kusema nini kwa ajili yetu?
Because life is all about truth. And the truth is Jesus himself.
Kweli ni Yesu Kristo mwenyewe.
Why we are here?
Kwa nini tuko hapa?
Because we believe one thing.
Kwa sababu tunaamini kitu kimoja.
He will save us.
Atatuokoa.
Because there's the power in the name of Jesus Christ
Kwa sababu kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo kutuweka huru, kuweka huru mioyo yetu, kuweka huru nafsi zetu, kuweka huru maisha yetu.
to set us free, to free our heart, to free our soul, to free our life. So one thing Christ needs from you,
Kwa hiyo kitu ambacho Kristo anakihitaji kwako ni wewe kuamini kwamba anaweza kukuweka huru.
it is you to believe he can set you free. Just one thing.
Kitu kimoja tu, ni wewe kuamini atakuweka huru.
It is you to believe he will set you free. Indeed, there is no power from human being to set someone free.
Hakika hakuna nguvu kwa mwanadamu ya kumweka mtu mwingine huru.
There's no power from human being to overcome the challenge of someone.
Hakuna nguvu katika mwanadamu kuishinda changamoto ya mtu fulani, lakini kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo
But there's the power in the name of Jesus Christ to set us free indeed.
kutuweka huru kweli kweli.
That's why the only hope that we need to have,
Ndio maana tumaini pekee tunalopaswa kuwa nalo
it is Jesus only.
ni Yesu peke yake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
As he said, let them have unity
Kama alivyosema, acha wawe na umoja kama na sisi tulivyo na umoja.
like the way we have. So what Jesus loved,
Kwa hiyo Yesu anapenda nini?
unity.
Umoja.
Unity.
Umoja.
Unity.
Umoja.
He's not living out of our unity.
Haishi nje ya umoja wetu.
No, no, no.
Hapana.
He's inside our unity
Yuko ndani ya umoja wetu kuhakikisha kwamba anatufundisha, anatuongoza, anatufungua
to make sure he's teaching us, leading us, delivering us to walk in the way he chose for us.
Tutembee katika njia aliyotuchagulia.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I know we have a different ways,
Ninajua tuna njia tofauti tofauti, lakini Yesu anaijua njia iliyo bora zaidi kwa ajili yetu.
but Jesus, he knows the best way for us. So I know today you're here.
Kwa hiyo leo uko hapa, atakuweka huru.
He will set you free. He will set you free.
Atakuweka huru.
No another God can deal with your problem.
Hakuna Mungu mwingine anayeweza kushughulika na tatizo lako.
It is only Jesus.
Ni Yesu peke yake.
When he set you free, you are going to be free indeed.
Akikuweka huru, unaenda kuwa huru kweli kweli.
There is no other God who can set someone free.
Hakuna Mungu mwingine mwenye kumweka mtu huru.
Never.
Kamwe.
Have never seen.
Sijawahi kumwona.
All other God is just a foolish God.
Miungu mingine yote ni ya kipuuzi tu.
The Bible is telling us the devil is defeated in the name of Jesus Christ.
Biblia inatuambia shetani ameshindwa katika jina la Yesu Kristo.
So if your enemy, they put something in your life,
Kwa hiyo kama adui ameweka kitu fulani kwenye maisha yako,
today devil is going to be defeated.
leo shetani anaenda kushindwa.
It's going to be defeated.
Anaenda kushindwa.
As a children of God, what we need, it is us to be free.
Kama watoto wa Mungu, tunachokihitaji ni sisi kuwa huru.
Who love to walk in the darkness?
Nani apendaye kutembea gizani?
Who love to walk in challenge?
Nani anapenda kutembea kwenye changamoto?
I mean, demon challenge.
Namaanisha changamoto ya kipepo.
Who love it?
Nani anapenda hivyo?
Doing things are not to go, eyes not moving.
Kufanya mambo na mambo hayaendi.
Praying, you fail to pray.
Naomba, unashindwa kuomba.
The spirit of giving up. The spirit of giving up.
Roho ya kukata tamaa.
Crying, crying, you don't see the answer.
Kulia kulia bila kuona majibu.
But your prayer, God is going to answer today.
Lakini maombi yako Mungu anaenda kuyajibu leo.
So God, he chose the best way to answer you like this.
Kwa hiyo Mungu amechagua njia nzuri ya kukujibu kama ilivyo hivi.
I mean, today is the answer of God in your life.
Maanake leo ni jibu la Mungu katika maisha yako.
If you are fasting and praying, complaining and crying,
Kama umekuwa umefunga na kuomba ukilalamika, fahamu kitu kimoja.
just know one thing. Today, God is going to answer your prayer.
Leo Mungu anaenda kuyajibu maombi yako.
And you will never be the same.
Hautakuwa kama ulivyo.
So I'm seeing the great testimony.
Utaanza kuona shuhuda kubwa.
A great testimony.
Shuhuda kubwa.
Praise God, hallelujah. You know, we don't buy a testimony.
Hatununui shuhuda.
Praise God. You got to buy a testimony.
Hatununui shuhuda.
How can you buy a testimony?
Unawezaje kununua ushuhuda?
What I mean,
Namaanisha umekuja na tatizo.
you came with your problem. You want just to see you through.
Unataka Yesu akuonekanie.
Said, okay, fine. Bring the money.
Nikasema sawa, lete fedha na nitakuombea na utashuhudia.
And I will pray for you. And I will testify. That is not testimony.
Huo sio ushuhuda.
Testimony.
Sio ushuhuda huo.
We don't buy testimony.
Hatununui shuhuda.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We don't buy testimony.
Hatununui shuhuda.
So I went to meet with that prophet.
Kwamba nilienda kwa yule nabii, akasema, ukitaka nikuombee,
He said, if I want you to pray for me, pay tithes or pay this, so that he can pray for me, that I can get testimony.
toa zaka au lipa hichi, ili kwamba aniombee nipate ushuhuda.
And you are coming Sunday service saying, I praise God.
Na unakuja Jumapili inayofuata na kusema, na msifu Mungu, nilikuja hapa, nilikutana na nabii, nikampa sadaka
You know, I came here, I met with the prophet, I give him offering, and he prayed for me, and I testify.
na akaniombea, na sasa nashuhudia.
That is not a testimony.
Huo sio ushuhuda.
Testimony.
Sio ushuhuda.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That is not a testimony.
Sio ushuhuda huo.
Testimony is all about have met with Jesus
Shuhuda ni kwamba nimekutana na Yesu
without any condition.
bila vigezo vyovyote.
A great testimony is I met with Jesus.
Ushuhuda mkubwa ni kukutana na Yesu.
He touched me.
Amenigusa na maisha yangu yakabadilika.
My life changed. That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
A great testimony you need to be proud for is all about I meet with Jesus
Ushuhuda mkubwa ambao unapaswa kujivunia ni kwamba nimekutana na Yesu na akaniweka huru.
and he set me free. You cannot add another word.
Hauwezi kuongeza neno lingine.
As I'm saying,
Kama anavyosema,
there is the joy in teaching the truth.
kuna furaha katika kuifundisha kweli.
You live a very joyful life.
Unaishi maisha ya furaha sana.
Very joyful life.
Maisha ya furaha sana.
Even though devil is not happy,
Ingawa shetani hafurahii na hawezi kufurahia
he cannot be happy because we are in the dark world.
kwa sababu tuko katika ulimwengu wa giza.
But I'm here to tell you, Jesus, the true God, the living God, the King of Kings, the ruler king from heaven and earth is going to set you free today.
Lakini niko hapa kuambia Yesu, Mungu wa kweli, Mungu anayeishi, mfalme wa wafalme, mfalme atawalaye duniani na mbinguni, anaenda kukuweka huru leo.
There are some three things
Kuna vitu vitatu
after being delivered
baada ya kufunguliwa
you need to be careful for.
ambavyo unapaswa kuwa makini navyo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
First, don't create your own falling down.
Jambo la kwanza, usijitengenezee anguko lako.
Don't create your own falling down.
Usijitengenezee anguko lako.
I know God is going to take you to another steps.
Najua Mungu anakupeleka katika hatua nyingine.
Joy, life, and other things.
Furaha, uzima na vitu vingine.
He knows what he's going to do after being delivered.
Anajua anachoenda kufanya baada ya wewe kufunguliwa.
I know it.
Nafahamu hilo.
Praise, I know it.
Ninafahamu hilo.
I know himself, he knows what he's going to do after me delivering you.
Najua yeye mwenyewe anafahamu nini anaenda kufanya baada ya wewe kufunguliwa.
But be careful.
Lakini uwe makini,
Don't create your own falling down.
usijitengenezee anguko lako.
When God is going to uplift you or to change your life, be humble.
Mungu anapoenda kukuinua au kuyabadilisha maisha yako, nyenyekea.
Be humble.
Nyenyekea.
Be humble.
Nyenyekea.
The greatest secret, if you choose to be humble, even if you are blessed.
Kuna siri kubwa sana ukichagua kunyenyekea hata kama umebarikiwa.
To be humble is not the color outside.
Kuwa mnyenyekevu sio kwa rangi ya nje, ni moyo.
Heart. I repeat again.
Ninarudia tena,
I know after praying for you,
najua baada ya kukuombea
there is something God is going to do in your life.
kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako, lakini uwe mnyenyekevu.
But be humble. Be humble.
Uwe mnyenyekevu.
If you be humble, God will be taking you higher, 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 higher.
Ukiwa mnyenyekevu, Mungu atakupandisha juu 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 zaidi.
The only thing that you can maintain the blessing of God
Kitu pekee kitakachokufanya uiweze kuitunza baraka ya Mungu ni kunyenyekea tu.
is just to be humble. When you are humble, you make God
Unaponyenyekea unamfanya Mungu akuinue zaidi.
to uplift you more. I'm here, I know what I'm saying.
Niko hapa ninajua ninachokisema.
Don't live in your blessing.
Usiishi kwenye baraka zako.
Remain in your relationship between you and God.
Bakia kwenye mahusiano kati yako wewe na Mungu.
Very important.
Hilo ni la muhimu sana.
God, He resists
Mungu huwapinga wenye kiburi,
the pride. He uplifts the humble.
huwainua wanyenyekevu.
Praise God. Hallelujah. What the secret of Jesus?
Siri ya Yesu Kristo ni nini?
Humble life.
Maisha ya unyenyekevu.
Steps by steps, humble.
Hatua kwa hatua, mnyenyekevu, mnyenyekevu.
Humble. Today, He's a reign king.
Leo ni mfalme atawalaye
Heaven and earth.
duniani na mbinguni.
The Bible is confessing, is telling us
Biblia inakiri, inatuambia alikuwa mnyenyekevu sana, mnyenyekevu sana.
he was very humble. Very humble. When you open the book of Jacob there, James 4 verse 5 to 6, someone can read it.
Ukifungua kitabu cha Yakobo,
Verse 5 to 6 there, someone can read it. Jacob.
Yakobo,
Yakobo, 4, 5 mpaka 6.
Neno la Mungu linasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
First of all, the Bible is confessing to us and guiding us.
Biblia inatuthibitishia na kutupa mwongozo
The word of God is all about truth.
kwamba neno la Mungu ni kweli.
It's not just it was words from one human mouth.
Sio kwamba ilikuwa ni neno kwenye vinywa vya wanadamu tu.
No.
Hapana.
It was what? Eh? It was what?
Ilikuwa ni nini?
It was what? The Spirit of God.
Ilikuwa ni Roho wa Mungu.
Keep reading again.
Endelea kusoma.
Huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Mungu afanyeje?
Huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Afanyeje? Bali Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Do you see it?
Unaona?
So meaning, God may bless you.
Kwa hiyo maana yake Mungu anaweza kukubariki, anaweza kukuinua, lakini chagua kuwa mnyenyekevu.
He may uplift you. But choose to be humble. Your future is very bright.
Hatima yako ni nzuri sana, nzuri sana.
Very bright. That is your future.
Hatima yako nzuri sana.
Very bright. You cannot even struggle to pray.
Hawezi hata kupata shida ya kuomba.
You cannot struggle to pray.
Huwezi kupata shida kuomba.
You cannot struggle to ask the blessing of God.
Hawezi kupata shida ya kuomba baraka za Mungu.
No.
Hapana.
God will be uplifting.
Mungu atakuwa anakuinua.
Will be uplifting.
Atakuwa anakuinua.
You cannot even believe.
Hauwezi hata kuamini.
Why now my life has changed like this?
Kwa nini sasa maisha yangu yamebadilika kiasi hichi?
I know what's going to do. God is going to do in your life after this deliverance.
Ninafahamu anachoenda kukifanya kwenye maisha yako baada ya ukombozi huu.
That's why I'm guiding you.
Ndio maana nakupa mwongozo.
Choose to be humble.
Chagua kuwa mnyenyekevu.
Don't go to your neighbor.
Usimwendee jirani na kuanza kujivunia.
Start to be blind. You know me, you know me.
Unajua mimi, unajua mimi.
So you were laughing at me. You were laughing at me.
Mlikuwa mnanicheka, mlikuwa mnanicheka.
You were laughing at me. See now, see there. Where's your... No, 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 no.
Hapana, hapana.
Let them appreciate you.
Acha wakuthamini.
Don't proud yourself.
Wewe usijiinue mwenyewe.
Don't do this.
Usifanye hivyo.
Don't do that.
Usifanye kitu hicho.
It's not God character.
Sio tabia ya kimungu.
Not God character.
Sio tabia ya kimungu.
Those who have, or those who with their relationship with God, always they are very humble.
Walio kwenye mahusiano na Mungu wakati wote ni wanyenyekevu sana.
God don't want us to have the relationship with the thing that is giving us.
Mungu hataki sisi tuwe na mahusiano na vile vitu ambavyo anatupatia.
God wants us to have the relationship between us and Him.
Mungu anatuhitaji sisi tuwe na mahusiano kati ya sisi na yeye.
So we should not allow our blessing to remove us from our relationship with God Father.
Kwa hiyo tusiruhusu baraka zetu zituondoe kwenye mahusiano yetu na Mungu Baba.
So the blessing is a result of the relationship between a man and God Almighty.
Kwa hiyo baraka ni matokeo ya mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu mwenye kuweza.
And the only way
Na njia pekee
that can make you to be
inayoweza kukufanya uwe mnyenyekevu
is to remain in a relationship with God.
ni kubakia kwenye mahusiano na Mungu.
The only way
Njia pekee
that can make you to be humble in the time of uplifting,
inayoweza kukufanya itakayokufanya uwe mnyenyekevu wakati wa kuinuliwa
it is you to remain in relationship.
ni wewe kubakia kwenye mahusiano.
Remember the relationship you have with God when you are empty.
Kumbuka mahusiano uliyokuwa nayo na Mungu ulipokuwa huna chochote.
That is very important.
Hilo ni la muhimu sana.
So even if God will uplift you,
Kwa hiyo hata Mungu akikuinua,
don't come out from the relationship.
usiondoke kwenye mahusiano.
Remain in relationship.
Bakia kwenye mahusiano.
You will never be the same.
Hautakuwa kama ulivyo.
Remain what?
Bakia kwenye nini?
You will never be the same.
Hautakuwa kama ulivyo.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Another thing, very important, very important.
Kitu kingine la muhimu sana, cha muhimu sana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Choose or the true best way to be close to God.
Au njia pekee ya kuwa karibu na Mungu.
The true best way to be close to God.
Njia pekee ya kuwa karibu na Mungu.
The best way.
Njia bora zaidi.
Best way.
Njia bora zaidi
That can make you to keep being close to God
ambayo itakufanya uendelee kuwa karibu na Mungu
in the time of uplifting.
wakati wa kuinuliwa.
Because I know after this touch, the light is going to lead your life.
Kwa sababu najua baada ya mguso huu nuru inaenda kuyaongoza maisha yako.
After this touch, the light is going to lead your life.
Baada ya mguso huu nuru inaenda kuyaongoza maisha yako.
So it is not only to see your life,
Kwa hiyo si tu kuyaona maisha yako, lakini
but to live the life of pleasing your heavenly Father.
kuishi maisha ya kumpendeza Baba yako wa mbinguni.
Sometimes we say, no,
Wakati mwingine unaweza kusema hapana, mimi ni mwenye dhambi, ni mdhaifu katika eneo hili.
me, I'm a sinner, so I'm weak in this area. Listen to me.
Nisikilize mimi, hakuna aliye mkamilifu.
No one is perfect. That's why the mercy of God is available.
Ndio maana rehema za Mungu zinapatikana,
The forgiveness of God is available.
msamaha wa Mungu unapatikana,
The love of God is available.
upendo wa Mungu unapatikana.
Why the mercy of God?
Kwa nini rehema za Mungu?
Because we are not perfect.
Kwa sababu sio wakamilifu.
Why the forgiveness of God?
Kwa nini msamaha wa Mungu?
Because we are not perfect.
Kwa sababu wewe sio mkamilifu.
Why the love of God?
Kwa nini upendo wa Mungu?
Because we are not perfect.
Ni kwa sababu sisi sio wakamilifu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So don't regret and doubt yourself.
Kwa hiyo usijutie na kuwa na mashaka juu yako.
How? Me? How?
Inawezekanaje mimi?
Me? How?
Mimi inawezekanaje?
How me?
Inawezekanaje mimi?
After this touch, is it true God is going to is going to bless me?
Baada ya huu mguso, je, ni kweli Mungu anaenda kunibariki?
Is it true God is going to bless me?
Je, ni kweli Mungu anaenda kunibariki?
Yes, indeed.
Ndiyo, hakika Mungu anaenda kukubariki.
God is going to bless me. So remove that doubt.
Kwa hiyo ondoa hayo mashaka.
That's why in the challenge you are in,
Ndio maana changamoto ambayo uko nayo,
God is going to see you through.
Mungu anaenda kukuonekania.
I repeat again.
Ninarudia tena,
The best way, or the true best way to be close to God,
njia iliyo bora zaidi ya kuwa karibu na Mungu
it will help you to remain in relationship in all days of your life.
ambayo itakusaidia kubakia kwenye mahusiano katika siku zote za maisha yako.
You know, other things, it's just a part relationship.
Unajua vitu vingine ni mahusiano ya muda tu.
If you have a husband or wife,
Ukiwa na mume au mke,
you cannot die, I mean, together.
hamwezi kufa kwa pamoja.
Someone will die, another one will remain.
Mmoja atakufa, mwingine atabakia.
But the only internal relationship,
Lakini mahusiano ya milele, mahusiano ambayo yanaishi,
the living relationship, is the relationship between you and God.
ni mahusiano kati yako wewe na Mungu.
So which is the best way that can make you to be close to God?
Kwa hiyo ni nini kilicho bora zaidi kitakachokufanya uwe karibu na Mungu?
Because if you're close to God,
Kwa sababu ukiwa karibu na Mungu ni rahisi sana kusikia.
it's very easy to hear your heavenly Father, what he wants you to do.
Ni rahisi sana kumsikia Baba yako wa mbinguni anataka ufanye nini.
It's very easy.
Ni rahisi sana Roho Mtakatifu kuongoza moyo wako.
Holy Spirit to lead your heart. The Bible is telling us in the same book of James, chapter 4, verse 7 up to 8 there.
Biblia inatuambia katika kitabu hicho hicho cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8.
Nasoma katika jina la Yesu, waraka wa Yakobo 4 mstari wa 7.
What is saying?
Neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He said, the only way
Anasema njia pekee
that can make you to overcome the devil
inayoweza kufanya umshinde shetani
is obey your lovely Father.
ni kumtii baba yako mpendwa.
So meaning, it's very simple to overcome the devil daily in your life
Kwa hiyo maana yake ni rahisi sana kumshinda shetani kila siku kwenye maisha yako kama unajifunza kutii baba yako wa mbinguni.
if you learn to obey your heavenly Father. So after this deliverance, there are another relationship we're going to have.
Kwa hiyo baada ya ukombozi huu kuna mahusiano mapya yanaenda kutokea.
So if you don't want devil to come again in your life,
Kwa hiyo kama hutaki shetani aje tena kwenye maisha yako,
choose to allow the Spirit of God to lead you.
chagua kumruhusu Roho wa Mungu akuongoze.
Obey.
Tii.
The voice of the Holy Spirit is louder.
Sauti ya Roho Mtakatifu ni ya juu mno, ni ya juu mno.
It's louder. What the meaning of obedience?
Nini maana ya utii?
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
For example, okay, sorry.
Kwa mfano,
Can I have the Bible? It's yours. Can I have it? Okay. You have your Bible.
una Biblia yako na hii Biblia
And this Bible, it's enough for you.
inakutosha.
You can't think to buy another Bible. Is it true?
Hauwezi kwenda kununua Biblia nyingine kwa sababu ni ya kwako.
Because it's yours, eh? But you will hear Holy Spirit saying,
Lakini unasikia Roho Mtakatifu anasema,
you know what?
unajua nini?
There's a neighbor there.
Kuna jirani yako pale,
Even him, he need the Bible.
hata yeye pia anahitaji Biblia.
Say, okay, fine.
Sema sawa.
So you know this is my assignment.
Kwa hiyo unajua hili ni agizo langu.
You're going to buy the Bible for your neighbor.
Unachukua fedha ulionayo unaenda kumnunulia jirani yako Biblia.
Whether he's born again or he's not born again,
Au amezaliwa mara ya pili au hajazaliwa mara ya pili.
nobody can reject the gift of the Bible.
Hakuna uwezo wa kuikataa zawadi ya Biblia.
Praise God, hallelujah. Nobody.
Hakuna.
But most of us, we find ourselves fail to walk with God
Lakini wengi wetu tunajikuta tunashindwa kutembea na Mungu
because of doubting the voice of the Holy Spirit.
kwa sababu ya mashaka na sauti ya Roho Mtakatifu.
I repeat again.
Narudia tena.
If you want to defeat the devil all days of your life,
Ukitaka kumshinda shetani siku zote za maisha yako,
learn to obey God.
jifunza kumtii Mungu.
Anasema mtiini Mungu. Mpingeni nini? Eh? So meaning, even devil, he wants you to obey him.
Kwa hiyo maana yake hata shetani anakutaka utii.
Do you see it?
Unaona hilo?
Even devil, he wants to lead you.
Hata shetani anataka kuongoze.
But it's the best way
Ndio maana nasema njia iliyo bora zaidi ya kumshinda shetani siku zote maishani mwako ni kuhakikisha kwamba Mungu anapokupa maelekezo unafanya anachokuelekeza Mungu.
to overcome the devil daily in your life is to make sure when God is instructing you, you are doing what God instructs you. So when you disobey God, devil will give you instruction.
Unapoacha kumtii Mungu, shetani atakupa maelekezo.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa anachokisema.
He will give you.
Atakupa.
It's a Bible. The word of God cannot lie.
Ni Biblia. Neno la Mungu haliwezi kudanganya.
The word of God is only the true book in over the world.
Neno la Mungu ndio kitabu pekee cha kweli ulimwenguni kote.
There is no expired date in the word of God.
Hakuna tarehe ya mwisho katika neno la Mungu.
Never.
Hakuna.
Generation to come, generation to go.
Vizazi vinakuja, vizazi vinaondoka.
To come, to go.
Vinakuja, vinaondoka.
The Bible you have, many people like you,
Biblia hiyo ulionayo, watu wengi kama wewe wameishika, wameisoma, wamesha fariki.
they hold it, they read, they passed away. Now you may be a person of maybe tintioni, not trillion.
Lakini sasa wewe labda wewe ni mtu wa trilioni.
Praise God, hallelujah. Are we together? Yes.
Ndio.
So, other book
Kwa hiyo vitabu vingine
can expire,
vinaweza kuwa na mwisho wake, lakini sio neno la Mungu.
not the word of God. What Holy Spirit is ministering in you.
Roho Mtakatifu anakuhudumia nini ndani yako?
If you obey,
Ukitii,
devil will never have access
shetani hawezi kupata mpenyo kwenye moyo wako.
in your heart. So meaning,
Kwa hiyo maana yake
if God, he give you instruction,
Mungu akikupa maelekezo ukatii,
you obey, already you overcome the devil.
tayari umeshamshinda shetani.
He cannot follow you because you knew one thing.
Hawezi kukufuata kwa sababu anajua kitu kimoja:
You are obedient to the God Father.
wewe ni mtii kwa Mungu Baba.
Let me take again that verse.
Rudia tena huo mstari.
Basi mtiini Mungu.
Do you get it?
Naona hilo?
Mfanyeje?
Mtiini Mungu.
Obey the Lord your God.
Mtii Bwana Mungu wako.
Do you think those people, they are still or doing the things, they are selling their body?
Unajua hao wanaoendelea kuuza miili yao, ni sauti ipi inayowaongoza?
Which voice is leading them? The voice of who?
Sauti ya nani?
Okay, witches, they are flying in the night.
Wachawi wanapaa.
Who is leading them?
Nani anayewaongoza?
There is the voice is leading them to kill their children.
Kuna sauti inayowaongoza hata kuwaua watoto wao.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
There is some people, they are paying the sacrifice
Kuna watu wanatoa kafara ya kuku,
of chicken, cow, goat, lamb.
ng'ombe, mbuzi, kondoo.
So which voice is leading them?
Ni sauti ipi inayowaongoza?
Eh? The devil.
Ni shetani.
So that's why the Bible is telling us the only way to refuse the devil,
Ndio maana Biblia inatuambia njia pekee ya kumpinga shetani,
to be out from being led by devil,
kuondokana na kuongozwa na shetani, ni Mungu anasema nini.
what God is telling you. I mean,
Namaanisha
maybe I have my son,
labda nina mwanangu,
maybe it's standard 2.
labda yuko darasa la pili,
Okay. I may buy everything that he needs.
naweza nikamnunulia kila kitu anachokihitaji.
But at the end of the day, you see your neighbor.
Mwisho wa siku unamwona jirani yako, hawezi kukwambia
He cannot tell you because you are obedient to the Holy Spirit.
kwa sababu wewe ni mtii kwa Roho Mtakatifu.
You see God is speaking to you.
Utaona Mungu akizungumza na wewe.
Buy the thing, this go and give the son of your neighbor.
Nunua vitu hivi na ukampelekee mtoto wa jirani yako.
You don't have a pen.
Hana kalamu, hana viatu, hana hichi na hichi.
You don't have the shoes. You don't have so and so. You find yourself buying,
Unajikuta umenunua,
going give that young boy or that your neighbor.
Unampelekea yule jirani yako.
Praise God. God is saying yes, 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 yes.
Mungu huanza kufurahi, kufurahi, kufurahi.
Now I have my son.
Sasa nina mwanangu.
Now I have my son.
Sasa nina mwanangu.
Now I have my son.
Sasa nina mwanangu.
He be proud.
Anajionea fahari.
So he be using you to demonstrate his love to generation.
Kwa hiyo atakuwa anakutumia wewe kudhihirisha upendo wake kwenye vizazi.
It's not about big, big, big things.
Sio vitu vikubwa vikubwa tu.
You know, most of Christian here, we think big, big.
Unajua Wakristo wengi hapa tunafikiria mambo makubwa makubwa tu.
If I can have 200 millions.
Ningekuwa na milioni 200.
No.
Hapana.
Your life must have the foundation of obedience
Maisha yako lazima yawe na msingi wa utii
in order to be close to God.
ili uwe karibu na Mungu.
I mean, kama Mungu alikuagiza umnunulie madaftari mtoto wa jirani, Mungu anakuwa ameshapata eneo mahali ambako watashusha baraka zake.
Namaanisha
Praise God. Kwamba huyu mtu hata nikimpa bilioni 10 atafanya ninachomwagiza. That's it. Kama ana vitambaa viwili akampa huyu kimoja, anasema huyu mtu nikimpa, labda nikampa uwezo wa kuweza kununua maybe simu, anaweza akafika hatua akaona jirani anasema akafanyeje? Akamnunulia. Praise God, hallelujah. Huyu nikimfika hatua nikampa uwezo kununua gari, afu nikambariki, akasema anaweza kununua ambulance kwa ajili ya wagonjwa. Huyu mimi namjua. Nikimwambia nunua ambulance kwa ajili ya wagonjwa, atafanyeje? Atanunua. Praise God, hallelujah. So God, he will find his way to pour his blessing.
Kwa hiyo Mungu atajipatia njia ya kumimina baraka zake.
So you become a child of God through obeying God.
Kwa hiyo utakuwa mtoto wa Mungu kwa njia ya kumtii Mungu.
Praise God, hallelujah. Very important.
Ni muhimu sana.
Take it.
Chukua hilo.
It will help you.
Litakusaidia.
To obey God in your life
Kumtii Mungu katika maisha yako
is the greatest deliverance more than any deliverance.
ni ukombozi mkubwa kuliko ukombozi mwingine wowote.
Automatically, when you obey God, your life become unstoppable life.
Moja kwa moja, unapomtii Mungu, maisha yako yanakuwa ni maisha yasiyo ya kupata, yanakuwa maisha ya kutokuteseka.
I'm telling you. I'm telling you.
Nakwambia.
I know what I'm saying.
Ninafahamu ninachosema.
I'm telling you.
Nakwambia.
This ministry is not become the giving ministry for no reason.
Huduma hii haijawa huduma ya utoaji bila sababu tu.
No.
Hapana.
How many ministries is this in our nation?
Ni kuna huduma ngapi katika taifa letu?
Many.
Ziko nyingi.
Not just become the ministry of giving for no reason.
Haijawa huduma ya utoaji bila sababu.
There is a foundation there.
Kuna msingi.
Now we are building even the schools.
Sasa tunajenga na mashule pia.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
For government.
Kwa serikali.
Do you get it? But there's a foundation.
Kuna msingi.
There's what? Foundation.
Kuna msingi.
You just obey what? Obey God.
Wewe mtii Mungu tu.
When you obey God, automatically devil, he cannot lead you.
Unapomtii Mungu, moja kwa moja shetani hawezi kukuongoza.
Never.
Kamwe.
Never.
Kamwe.
You obey today, one.
Unatii leo?
Buy your neighbor pen,
Mnunulie jirani yako kalamu.
you pay, you buy.
Unanunua.
Buy to your neighbor daftar,
Mnunulie jirani yako daftari.
you buy.
Umenunua.
Buy your neighbor this.
Mnunulie jirani yako hichi.
Buy your neighbor food.
Mnunulie jirani yako chakula.
Buy your neighbor. The more you obey, the more you become close to God.
Kadiri unavyotii ndivyo unavyokuwa karibu na Mungu.
Even though he was son,
Ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii.
he learned to obey. Even though he was son.
Ingawa alikuwa mwana.
Who?
Nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
So the foundation of the ministry of Jesus, it was obedience.
Kwa hiyo msingi wa huduma ya Yesu ilikuwa ni utii.
So obedience makes Jesus to be close to his heavenly Father.
Kwa hiyo utii ulimfanya Yesu awe karibu na baba yake wa mbinguni.
So you don't become the way, truth, and life for no reason.
Kwa hiyo hajawa njia, kweli na uzima bila sababu.
There is something.
Kuna kitu.
Something.
Kuna kitu.
It may look you are losing when you obey God.
Unaweza kuonekana kama unapoteza unapokuwa unamtii Mungu.
My dear, I know what I'm saying.
Mpendwa, ninajua ninachosema.
I want to teach you in action.
Nataka nikufundishe kwa matendo ili kwamba uweze kuelewa
And you can understand the true way
njia ya kweli
to be close to God.
ya kuwa karibu na Mungu.
Close to God. I mean, the way that God can invite you to the throne.
Maana yake njia ambayo Mungu anaweza kuitumia kukualika kwenye kiti chake cha enzi.
To invite in his throne.
Kukualika kwenye kiti cha enzi.
God is inviting in his throne those who obey him.
Mungu anawaalika kwenye kiti chake wale wanaotii.
That's why always is looking the person who obey.
Ndio maana wakati wote anawaangalia, anawatafuta watu wanaotii.
Obedience is safe.
Utii unaokoa.
The victory of the people of Israel in Egypt, it was the result of the obedience of Moses to God.
Ushindi wa wana wa Israeli walipokuwa Misri ilikuwa ni matokeo ya utii wa Musa kwa Mungu.
That is, it was what?
Ndivyo ilivyokuwa.
The result of the obedience of what?
Ni matokeo ya utii wa nani?
Moses to what? To God. Simple.
Rahisi.
But most of us, we are ignoring the things.
Lakini wengi wetu tunapuuzia vitu.
We are saying, okay,
Tunasema sawa.
Hivi kweli jirani yangu nasikia kama ana shida. Hivi kweli nimpelekee mchele kilo 2? Hapana. Ngoja nipate hata niweze kununua nini? Kilo 20 ndio nimpelekee. You are out from the instruction. The instruction is telling you mwenzio hana chakula, kwa kama una hela ya kununua kilo 2, nunua kilo 2 mpelekee. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You get what I'm saying? Mfanyeje? Because he has said it.
Kwa sababu ameshasema.
Ukisema ngoja nisubiri nina uwezo wa kuwa na 100,000, that is a lie.
Huo ni uongo.
Ukiwa na 100,000 pia haitapangika. Kwa kadri hela inavyoongezeka ni majukumu afanyeje? I don't get something.
Sijui kama unapata kitu.
Kwa kadri nini? Eh? Do you know it? Eh? Some of your family, yani unapokuwa na hela ndogo majukumu nini?
Unafahamu hilo?
Madogo. Inapoongezeka from nowhere, mama anaumwa, baba kafanya hivi, shangazi hivi, praise God, hallelujah, yanakuwa makubwa. Unapopanda ndivyo ambapo majukumu yafanyeje? Yanakuwa makubwa. So learn to obey God in the small things.
Kwa hiyo jifunza kumtii Mungu kwa mambo madogo madogo.
So after being delivered, after being delivered, after being delivered, choose this way to be close to God.
Kwa hiyo baada ya kufunguliwa, baada ya kufunguliwa, baada ya kufunguliwa, chagua hii njia kuwa karibu na Mungu.
It's for your own benefit, not for my benefit.
Ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe, sio kwa faida yangu.
It's for your own benefit.
Ni kwa faida yako mwenyewe.
Because there is no way you can go to church if you don't fight to have the relationship with God.
Kwa sababu hakuna namna unaweza kwenda kanisani kama upiganii kuwa na mahusiano na Mungu.
Another thing,
Kitu kingine,
trust Jesus without giving up.
mwamini Yesu bila kukata tamaa.
But I've said, trust Jesus without giving up.
Nimesema nini? Mwamini Yesu pasipo kukata tamaa.
Why trust Jesus without giving up?
Kwa nini umwamini Yesu bila kukata tamaa?
Meaning, there are a lot of the things in our journey can make us to give up.
Maana yake kuna mambo mengi katika safari yetu yanaweza kutukatisha tamaa.
There are a lot of challenges
Kuna changamoto nyingi
in our journey can make us to doubt Jesus.
kwenye safari yetu zinaweza kutufanya tuwe na mashaka na Yesu.
But the Holy Spirit is guiding us.
Lakini Roho Mtakatifu anatuongoza.
We need to trust Jesus without giving up.
Tunahitaji kumwamini Yesu pasipo kukata tamaa.
We don't see today,
Hatujaona leo, tutaona kesho.
we see tomorrow. We don't see tomorrow, we see the next day.
Hatujaona kesho, tutaona siku inayofuata.
That is the life of trusting Jesus.
Hayo ndio maisha ya kumwamini Kristo.
Don't live the life of being taken by the situation.
Usiishi maisha ya kuchukuliwa na hali.
There are some people, they are Christian, but they are going to the witch doctor.
Kuna baadhi ya watu ni Wakristo, lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
Why?
Kwa nini?
Giving up.
Kukata tamaa.
After this deliverance, the new light is going to dwell in your heart.
Baada ya ukombozi huu, kuna maisha mapya yanaenda kukaa ndani yako.
But one thing I need from you,
Lakini kitu kimoja nakihitaji kwako, ya ilinde ile nuru.
protect that light. Trust Jesus without giving up.
Mwamini Yesu pasipo kukata tamaa.
In your falling down,
Katika anguko lako yuko pamoja nawe.
He is with you. If you trust in Him.
Ukimwamini yuko na wewe.
If you trust, He is with you.
Ukiamini yuko pamoja nawe.
I repeat again.
Ninarudia tena.
In your falling down,
Kwenye anguko lako atakuwa pamoja nawe.
He will be with you. If you believe, He is with you.
Kama utaamini, yuko pamoja nawe.
Are complaining,
Malalamiko, anguko,
so falling down, and love, falling down, lies, falling down, other lot of things that the human.
uongo ni anguko, na vitu vingine vingine vya kibinadamu.
But one thing you need
Lakini kitu kimoja nakihitaji kwenye hali yako, na kuamini wewe Yesu, jina lako li juu ya majina yote.
in your situation, I trust in you, Jesus. Your name is above all name. Your name is above all power.
Jina lako liko juu ya nguvu zote.
Your name is above all kingdom.
Jina lako liko juu ya falme zote.
Your name is above my challenge.
Jina lako liko juu ya changamoto yangu.
And what I went through, you know it.
Na ninachokipitia wewe unakijua.
And I know I'm not alone.
Na ninajua siko peke yangu, niko pamoja nawe.
And I am with you. You are fighting for me.
Unanipigania.
I'm seeing you, Jesus.
Ninakuona Yesu.
Trusting without giving up.
Mwamini pasipo kukata tamaa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Trusting what? Trusting Him without what? Giving up.
Mwamini pasipo kukata tamaa.
So if you give up, who is losing?
Kwa hiyo ukikata tamaa, ni nani anayepoteza?
Who is losing?
Ni nani anayepoteza?
Eh? Who is losing?
Nani anayepoteza?
Is it Jesus?
Je, ni Yesu?
Is Jesus losing?
Yesu ndiye anayepoteza?
Jesus, I'm giving up.
Yesu, nimekata tamaa, sielewi,
I don't understand. I don't understand. Me, I'm giving up.
mimi nakata tamaa.
It's up to you.
Ni juu yako.
He says it's up to you, not me.
Atasema ni juu yako, hilo sio alinihusu.
Me, I'm already in the throne of my heavenly Father.
Mimi tayari niko mbele za Baba yangu wa mbinguni.
I'm enjoying.
Ninafurahia.
Trust Him
Mwamini
without giving up.
bila kukata tamaa.
Better you can.
Vizuri kadiri uwezavyo.
Even if what you are seeing in front of you
Hata kama unachokiona mbele yako ni giza, amini, kumbuka,
is darkness, remember, in the darkness is shining.
ndani ya giza anaangaza.
In human being eyes, you can see darkness.
Katika macho ya kibinadamu unaweza kuona giza.
You can see darkness.
Unaweza kuona giza.
But in darkness, the light of God is with you.
Lakini gizani nuru ya Mungu iko pamoja nao.
It's with you.
Iko pamoja nao.
There.
Iko pale.
That's why he said, fear not, I am the Lord your God.
Ndio maana alisema, usiogope, mimi ndimi Bwana Mungu wako.
Life is very simple.
Maisha ni rahisi sana.
It's very simple.
Ni rahisi sana, marahisi sana.
Very simple. If you trust Jesus without giving up, you become unstoppable.
Ukimwamini Yesu bila kukata tamaa, utakuwa ni mtu asiyeweza kuzuiliwa kamwe.
Never. When others, when they look at you, they are seeing you in darkness.
Wengine wakikuangalia wanakuona uko gizani,
You are still saying, I'm in the light way.
wewe unasema uko kwenye njia sahihi.
I'm in the light way.
Niko kwenye njia sahihi.
He was with them
Alikuwa pamoja nao
all the way from Egypt,
tangu safari yote kutokea Misri, jangwani, kwenye misitu, alikuwa pamoja nao.
in the desert, in the forest. Praise God. He was with them. In the Red Sea, he was with them.
Kwenye bahari ya Shamu alikuwa pamoja nao.
Who? Jesus Christ.
Nani? Yesu Kristo.
If you trust him without giving up,
Ukimwamini pasipo kukata tamaa, utafika kule.
there you will go. You know, we don't go to our destiny
Unajua hatuendi kwenye hatima zetu kwa sababu ya akili zetu, elimu zetu.
because of our brain, our education. No, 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 no.
Hapana.
It is Jesus.
Ni Yesu
He knows our destination.
anayejua hatima yetu.
He knows our destination.
Anajua mahali petu pa kufikia.
He knows.
Anafahamu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He knows which day we are going to be in the top of our mountain
Anajua ni siku gani tutakuwa katika kilele cha mlima wetu na kuyafurahia maisha.
and enjoy life. Trust in him.
Mwamini.
Trust him.
Mwamini.
I'm reminding you, trust him.
Ninakukumbusha tena, mwamini.
Some of you, you're a man of God.
Baadhi yenu ni watumishi wa Mungu, mko hapa.
You are here.
Mko hapa.
You may see challenge
Unaweza kuona changamoto kwenye huduma.
in the ministry. Just know one thing.
Fahamu kitu kimoja.
Know one thing.
Jua kitu kimoja.
Jesus, he knows your name.
Yesu analijua jina lako.
He knows your name.
Analijua jina lako.
It is not about the number
Sio swala la idadi ya washirika kanisani.
of the member in the church. It's about relationship between you and God matters.
Ni swala la mahusiano kati ya wewe na Mungu. Hilo lina maana zaidi.
Nobody can stop
Hakuna wa kukuzuia
when the time of uplifting came.
wakati wa kuinuliwa unapofika.
Nobody.
Hakuna mtu yeyote.
Read the Bible.
Soma Biblia.
We are closing here. Philippians 2, verse 6 up to 11.
Nasoma katika jina la Yesu. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Do you get it? We are going back there.
Umeona hilo?
So even though he was a son of God, he did not remain in the position, in that title.
Tunarejea kule. Ingawa alikuwa mwana wa Mungu, hakubakia kwenye hilo jina.
Even though he was son of God.
Ingawa alikuwa mwana wa Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So he removed himself from that garment and he became a normal person.
Kwa hiyo alijiondoa mwenyewe kwenye lile vazi, akawa mtu wa kawaida.
Continue.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Do you get it? He said he humbled himself and he became obedient until death.
Unaona sasa? Alijinyenyekeza mwenyewe na akawa mtii mpaka mauti.
Oh, Jesus Christ.
Nani huyo? Yesu Kristo.
So meaning he was obedient in all days of his life.
Alikuwa mtii kwenye siku zote za maisha yake.
Now who is Jesus?
Sasa Yesu ni nani?
He's a king of kings.
Ni mfalme wa wafalme.
What the result?
Matokeo ni yapi?
Obedience and humbleness.
Utii na unyenyekevu.
Two things: obedience and humbleness.
Vitu viwili. Utii na unyenyekevu.
When you're obedient, humbleness take control you.
Unapokuwa mtii, unyenyekevu unachukua nafasi.
Continue.
Naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Do you see how God, he uplifted Jesus Christ?
Je, unaona jinsi Mungu alivyomuinua Yesu Kristo?
The source is obedience and humbleness.
Chanzo kilikuwa ni utii na unyenyekevu.
Now, in the name of Jesus, every knee bow
Sasa katika jina la Yesu, kila goti linapigwa
and every tongue confess.
na kila ulimi hukiri.
The source,
Chanzo ni utii na unyenyekevu.
obedience, humble. When you're obedient, you become humble.
Unapokuwa mtii, unakuwa mnyenyekevu, kwa sababu utii unakufanya uwe karibu na Mungu.
Because obedience makes you close to God. The more you're close to God, pride is left in you.
Kadiri unapokuwa karibu na Mungu, majivuno yanakuacha.
Praise God. When you're obedient, you become close to God.
Unapokuwa mtii, unakuwa karibu na Mungu.
When you're close to God, the pride
Unapokuwa karibu na Mungu, majivuno
is coming out from you.
yanakutoka,
Because pride is the spirit of devil.
kwa sababu kiburi ni roho ya shetani.
Pride.
Majivuno, kwa sababu ni mtu mwenye kujivuna,
Because he's a pride man. He's calling himself God.
anajiita mwenyewe Mungu ingawa sio Mungu, na anataka kuabudiwa
Even though he's not God. And he wants to be worshipped by force.
kwa kulazimisha.
People that are saying, no, we don't worship. You will worship me.
Watu wanasema hatuwezi kukuabudu, anasema mtaniabudu.
Yaani yeye ni mbakaji mkubwa wa watu. Kwa hiyo roho ya ubakaji sio imekuja tu, imetoka kwa shetani. Shetani anajua kila mtu ampendi. Kwa hiyo njia rahisi ni kukubaka umwabudu. Ni kubaka umwabudu. Hata ukimfuata mtu ambaye anajiuza, ukamwambia unapenda, anasema sipendi. Are we together? Anasema sipendi. I don't know. Mimi sielewi.
Sijui kwa nini.
I don't know.
Sijui kwa nini.
Do you get it? I don't know. Anakuambia sipendi.
Sijui kwa nini.
That's why God limit, don't judge.
Ndio maana Mungu amesema usihukumu.
Don't judge.
Usihukumu.
Because those that are doing those things sio wanapenda.
Kwa sababu wanaofanya mambo hayo.
Shetani amewabaka wamwabudu. Praise God, hallelujah. But I praise God.
Lakini namsifu Mungu.
This is our message.
Huu ni ujumbe wetu.
Hold those things.
Shikilia vitu hivyo, vitakusaidia.
It will help you. It is not for me.
Sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako.
It is for you. Yes.
Ndio.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.